Tunaingia katika kaunti ya Kilifi ambapo wahudumu wa afya wa jamii kaunti ya Kilifi sasa wana afueni baada ya serikali ya kaunti kuanza kuwalipa marupurupu kwa kipindi cha miaka inayokuja, kwa maana sasa imekuwa ni afueni. Tupate taarifa hiyo.
Akizungumza huko Soyosoyo wadi ya Watamu, waziri wa afya kaunti ya Kilifi Peter Mwarogo amesema kuwa wahudumu wa afya ya jamii sasa watapandishwa vyeo kutokana na majukumu muhimu wanayoyatekeleza katika mashinani.
Hao community health promoters tutakuwa tunawapatia stipend, na pia nitaka kuwaeleza kama hamjawahi kuelezwa ni kwamba community volunteers wote, nyinyi nyote mko hapa, tumeshawasajili kwa NHIF.
Kulingana na Samira Farai, mkazi wa Dabaso ambaye amekuwa mhudumu wa afya kwa muda wa miaka 20, amefurahishwa na hatua hiyo akisema kuwa imewapa motisha na wataendelea kuwa mstari wa mbele katika kusaidia jamii.
Na hii kazi ya CHV kwa muda sasa inapata kama miaka 20 tokea nianze kazi hii ya CHV, na ni kazi tu ya kujitolea kwa community. Unatembelea nyumba zako 50, nyumba zako 20, na tulikuwa tunatembelea tu bure bure tu hivyo, hatuna malipo, lakini tunaifanya kwa sababu tuko na ile passion ya kusaidia community. Kufikia saa hii, japo hatujajua tutalipwa pesa ngapi, lakini tunafurahikia ya kuwa tutapata hayo marupurupu, na ndio itazidi kututia motisha sisi kama CHV tutaendelea kufanya kazi zetu huko nyanjani bila hata wasiwasi.
Tommy Kieri, mhudumu wa afya katika eneo hilo, ameipongeza serikali akisema kuwa kupata nyongeza ya marupurupu kwa mara ya kwanza tangu aanze safari hii ya kujitolea imekuwa ndoto yake kubwa. Aidha, ameongeza kuwa utoaji wa bima ya NHIF ni hatua kubwa katika kuboresha afya ya wahudumu na familia zao.
Shukuru, juhudi zetu kama zimezaa matunda kufikia sasa. Manake kufikia leo ni kama twasherehekea juhudi zile zetu ambazo tumefanya. Na kilichonitia morali zaidi ni wakati ule nimemsikia waziri hapa akitangaza ya kwamba CHVs wote kufikia sasa kuna bili imepitishwa kule bunge ya kaunti kwamba watakuwa wakipata kitu kidogo. Sijajua ni kitu kidogo cha kiasi gani, lakini imenifurahisha kwa sababu ule umbali tuliotoka mpaka hapa tulipofika tulikuwa tunajitolea, lakini leo hii tunafurahi vile tumeonekana pia kiasi kwamba tunatunukiwa chochote kile ambacho kitaweza kutusaidia. Hapo mimi nimenitia furaha, na zaidi ni vile nimeshughulikia jamii, ikiwa mimi mwenyewe ni mmoja wapo, lakini nimeshughulikia kuhamasisha mpaka ninaona kiafya tumekuja level ambayo inastahili, mpaka wodi yetu sasa inajulikana kwamba kila mmoja anatumia choo.
Lydia Mweri, Look Up TV.